Ile kitu imetusababisha kuanza maneno ya samaki, ya kwanza ya muhimu sana ili litusababisha ni sababu moja. Kulikuwa na wakati ambaye Wasonyiro ilikuja karibu na hii Manyatta hapa hapa hivi, kuna laga hapa chini. Alafu wakati mto ilikuja, samaki wengi waliletwa. Baada ya mto maji kurudi na mto kukauka, maji ikaisha, tukawachwa na samaki wengi. Alafu kwa vile unajua hawa community si watu wa kuzoea, hawakuzoea kutumia samaki. Kwa hivyo wakati hiyo ilikuwa hata watoto wa Manyatta hii yote wanaenda huko kwa laga wakiwaua, hata saa hiyo hata hawatumii, wanawaua. Tunasikia harufu kutoka hapa, samaki wanauliwa wengi, kwa sababu hata hawajui umuhimu yao, hawakuwa wanatumia hii kama chakula na waoni kama ni mapato. Kwa hivyo kama kikundi tukakuja pamoja tukajua sababu si samaki ni muhimu, ndio. Alafu na wale sisi wale tumesoma soma kidogo kidogo tunajua kwamba samaki iko na dhamana, ni chakula ya maana, ni nyama kuliko hata nyama ile red meat, iko na faida zaidi. Tukasema sasa sababu ya watu wetu kufanya hivi ni sababu ya kutojua umuhimu yake.
Na tena sisi watu wa agrofishery farm wasitu, wanyama wetu wote wamekufa, ng'ombe amekufa, mbuzi amekufa, yote amekufa. Hakuna hata kwa sababu ya kingazi mingi wamekufa yote. Sasa mbuzi yetu, ng'ombe yetu sasa ni samaki. Hakuna mbuzi ingine kwa boma, hakuna ng'ombe ingine kwa boma, boma yetu ni samaki.
Imenisaidia, nimepata chakula ya kukula. Sasa watoto wangu ikikuwa na njaa nakimbilia kutoa hapa nyama, hata siwezi nunua butchery. Nyama ile nakimbia ni wapi? School fees. Leo mtoto ako size ni secondary, ninategemea kulipa pesa ambayo imetoka kwa samaki. Kwa mwezi mmoja nikipata samaki tu nikichuna ikiingia hii pond, nimepata pesa ya kujielimisha kwa familia na kusomesha watoto na kujenga hata manufaa yangu yote.
Juzi tulipeleka watoto 10 shuleni sekondari. Tunapatia watu group mkopo. Watoto walienda shuleni sekondari Bulisade.
Shida ile tu tuko naye, fare ya gari yenyewe inakuwa expense around 50K, around 40K mtu ikikuwa low. Unaona? Ile chakula unaipata, ukipata tani 2 tani 3 unapeleka wapi? Labda upate tani 4, tani 7 ndio upeleke wapi? Ndio inarudisha hata transportation.
Grace, hatuna pesa, samaki yote imekufa kwa njia. Paka tunapata sasa tunakosana na wale watu wa gari wanataka pesa kwetu, sisi hatuna pesa, yote imekufa.